Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitawasalimu, nitawafundisha salamu ya jumuiya yetu, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nikisema Tanzania yetu, mnasema amani kwanza. Nikisema amani kwanza, mnasema Tanzania. Ndugu mgeni rasmi Anita Waitara, ndugu mgeni maalumu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, balozi wa amani duniani kwa tiketi ya UPF na balozi wa mazingira nchini, ndugu Sheikh Daktari Al-Ad Musa Salum, mwenyekiti wa LEMACHU, katibu mkuu wa LEMACHU, mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ilala, itifaki yetu ya maridhiano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mliopo humu ndani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Naomba sana, naongelea mambo matatu tu kiasi. Kama balozi wa amani, naomba sana kwa mwaka huu wanawake tujiamini, tujitokeze. Kwa mwaka huu tunaelekea uchaguzi 2025, uchaguzi mkuu. Basi wanawake naomba mjiamini, mjitokeze uchaguzi mkuu kuwapa fursa na kuchagua nafasi mbalimbali. Mkishika nyie nafasi mbalimbali mtaweza kujiamini na kuweza kufanya kitu, na unyanyasaji utaenda ukizidi kupungua. Kama mnavyoona mama yetu Mama Samia ameshajiamini na amejitokeza, na sasa hivi tuseme ukweli, miaka ya nyuma na miaka hii wanawake sasa hivi tumekuwa tana sauti, tunaweza kutoka, tunaweza kupewa nafasi mbalimbali kwa sababu ya mama yetu Mama Samia. Angalia Mheshimiwa Tulia, tuko wengi, wako wengi waheshimiwa wanawake. Kwa hiyo msirudi nyuma mkasema hatuwezi. Naombeni mjiamini, mpate kugombea nafasi mbalimbali ili mjikamue na maisha. Pili, tuombe tuwezeshe wanawake kiuchumi, tuwasaidie na waepuke unyanyasaji wa kijinsia kupitia umasikini. Njia ya umasikini na ukosefu wa kipato inasababisha madhara mengi ya kupata kunyanyasika katika jamii. Ukipata kuwa na elimu, tuwape elimu wanawake wenzetu, tushirikiane na kubuni na tuwape fursa za kiuchumi, kisha wapatiwe mikopo ambayo sasa serikali inatoa kwa makundi mbalimbali, na kisha tuwasimamie ili wafanye vizuri kwa tija biashara na kupata uwezo wa kurudisha mikopo hiyo. Tatu, tumlinde mwanamke, tuepukane na unyanyasaji wa kijinsia mashuleni, vyuoni na makazini, kwenye familia na kwenye ndoa. Hayo namalizia kwa kusema asanteni kwa kunisikiliza. Wanawake oe!
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.